Mzozo mpya umetibuka kati ya mwekezaji wa kigeni na mtangazaji gwiji wa humu nchini kuhusu ni nani mmiliki halisi wa kipande cha ardhi kilicho katika kaunti ya Kwale. Iwona mwelekezi huyo ama mwekezaji huyo katika sekta ya utalii ambaye anamiliki hoteli kwenye ufuo wa bahari itwayo Sonrisa anahusika katika mzozo huo na anadai kutishiwa na jirani yake.
Akizungumza na wanahabari, Iwona Strezeleora anadai kutishwa na jirani yake licha ya kupiga ripoti katika vituo vya polisi. Mwekezaji huyo alisema kuwa jirani yake alituma wachimbaji wawili mnamo tarehe 23 Januari usiku wa manane kufanya ubomoaji wa ukuta wa mali yake.
I was woken up by the horrible noise of excavators demolishing the wall. When I ran out of, I saw these two machines going through the fence, putting down the wall and getting towards the building.
Kulingana na mwekezaji huo, alisema alifanikiwa kusitisha ubomoaji huo kwa usaidizi na askari pamoja na wafanyakazi wa hoteli waliokuwa ndani.
With the assistance of my staff and the guests who were staying, the hotel was almost full. We managed to stop these two excavators. We start asking the drivers why they are here, who sent them. We were informed that they were sent by Anthony Macharia to put down Sonrisa, and that it's punishment for what we have done to their boss.
Mwekezaji huyo alisema jirani yake alituma wachimbaji wawili mnamo tarehe 23 Januari usiku wa manane kufanya ubomoaji wa mali yake.
We stopped the machine, we took the car, we took the keys and we called the police. When police arrived, tourism police, when they arrived, they arrested the drivers and they took them to police station. Even at the time when they were taken to the police station, they were still saying that they are not scared of what they did because they will be released by their boss with very little money. We also asked them to present any documents, any orders, anything what would justify their action. Nothing.
Alisema kuwa alifanikiwa kusitisha ubomoaji huo kwa usaidizi wa askari pamoja na wafanyakazi wa hoteli, na alifanikiwa kuwanasa madereva wawili na kusema kuwa walitumwa na Daktari SK Macharia kufanya ubomoaji huo. Kulingana na mmiliki wa hoteli hiyo, wawili hao walishindwa kutoa idhini ya kotini kuonyesha uhalali wa ubomoaji.
When I went to the police station in the morning, already the drivers were out on bail. And we were hoping for the criminal case to start on Thursday, but when we went to the court, the file was not there. We couldn't, we were trying to contact the officer who was responsible for the file, but his phone was off. He couldn't be found anywhere. So nothing happened in the court.
Mmiliki huyo alisema yupo nchini kihalali na ana vibali vya kuonyesha kuwa anakubaliwa kuishi humu nchini.
Naam, na